Taarifa kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kimeta katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Ndugu wananchi, ugonjwa wa kimeta unasababishwa na bakteria aina ya Bacillus anthracis, ambao ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ambayo huenezwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, wao wanaita zoonosis. Njia za maambukizi ni pamoja na kula nyama ama maziwa yenye vimelea ama kuvuta hewa au kugusa majimaji yanayotoka kwa mnyama mwenye maambukizi. Pia mtu huweza kupata maambukizi kutoka katika vinyesi au udongo ambapo vimelea vya ugonjwa huo vinakuwa vimejihifadhi. Mlipuko wa ugonjwa wa kimeta hapa kwetu mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi ulionekana tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2019 katika wilaya ya Moshi. Maeneo yaliyoathirika ni kata za Mamba Kusini, Mwika Kusini na Njia Panda. Dalili walizokuwa nazo wagonjwa ni homa, kuvimba sehemu za mikono, usoni na kutoka vipele. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa watu wote waliougua ugonjwa huo walishiriki kula ama kugusa ama kuchinja au kuandaa nyama ya mnyama anayesadikika kuwa na vimelea vya ugonjwa huo. Jumla ya wagonjwa 7 wameripotiwa na wamelazwa katika hospitali zetu mbili. Moja, wagonjwa watatu wako KCMC na wagonjwa wawili wako katika hospitali teule ya Kilema. Aidha, jumla ya watu 97 wamejitokeza kupata dawa baada ya kuripoti kula au kugusa nyama inayohisiwa kuwa na ugonjwa wa kimeta. Wanyama waliokufa walikuwa na dalili za ugonjwa wa kimeta, walikuwa ni ng'ombe mmoja na mbuzi mmoja. Aidha, ng'ombe 6438, mbuzi 1494 na kondoo 119 wamepatiwa chanjo kuanzia Januari hadi Februari mwaka huu wa 2019. Zoezi la uchanjaji linaendelea. Chanzo kilichosababisha kutokea kwa ugonjwa wa kimeta katika maeneo yaliyotajwa ni kutokana na wananchi kula nyama ambazo hazikukaguliwa na wataalamu. Matokeo ya vipimo vya wagonjwa waliokula nyama hizo yamethibitisha kuwa wagonjwa hao walikuwa na vimelea vya ugonjwa wa kimeta. Baadhi ya watu wamekuwa na tabia hatarishi zinazopelekea kuenea kwa ugonjwa wa kimeta. Miongoni mwa tabia hizo ni kufukua na kula mizoga. Pili ni unywaji pombe kupita kiasi unaopelekea kula nyama ama supu ya mizoga katika vilabu vya pombe na hasa vilabu vya kienyeji. Tatu ni uchinjaji wa wanyama katika maeneo yasiyo rasmi, na nne ni mwitikio mdogo wa wananchi katika kuchanja mifugo yao. Kwa sababu hizi, ninatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kutoa ushirikiano kwa wataalamu katika uchanjaji wa mifugo. Pia kutoa ushirikiano katika ukaguzi wa wanyama na uzikaji wa mizoga. Aidha, wananchi mjiepushe kula nyama ambayo haijakaguliwa. Pia tunashauriwa kutoa taarifa ya vifo vya mifugo mara moja kwa wataalamu wa mifugo. Aidha, mtu mwenye dalili za ugonjwa wa kimeta afikishwe mapema katika vituo vya kutolea huduma za afya ili apate matibabu. Ugonjwa wa kimeta ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa mifugo na unazorotesha uchumi kwa ujumla. Kila mmoja wetu achukue tahadhari. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.